Nataka tushirikiane kuijenga Chalinze letu. Kama tumetoka kukusanya bilioni 10, sasa tuna ulali wa bilioni 13, na safari hii lazima tufike. Na nikuthibitishie kiongozi wa chama, wala usingizi. Safari hii hatuwezi kukimbia mwishoni, tunakimbia sasa. Na ndio maana unaona timu ya na niwashukuru kwa kweli vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mbunge, mimi niwaseme tu, sitaki kumsifia mtu wakati ameondoka au amekufa, lakini hao viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wamefanya kazi sana. Maana mimi nimekaa nao niliwaomba, jamani, na mkurugenzi, tusitumie nguvu kubwa mwishoni, sasa tuanze kazi. Sisi tuna wiki mbili hatulali, japo tunahamasisha sensa, lakini tukikutana na gari tunalisimamisha. Tukiona kuna mapato yanataka kuvuja, tuko kama timu. Kwa maana hiyo nikuthibitishie tu kwamba kiongozi wa chama tunakwenda kufikia bilioni 13, ondoeni shaka. Lakini kubwa, Chalinze ni ya kwetu wote, sio timu hii tu. Wataalamu na waheshimiwa madiwani lazima tuhangaike kuhangaika kuhakikisha kwamba mapato yetu yanapanda. Na nyinyi kwa sababu mna vipande vya kata yenu, kama kuna watu wajanja wajanja, tupeane information. Kwa sababu ukisema tu Chalinze ya mkurugenzi au ya vyombo vya ulinzi na usalama, mwisho wa siku tutafeli. La mwisho, sensa inaendelea. Ili tuweze kufikia malengo ni lazima tuhakikishe Chalinze tunakuwa wa kwanza. Nani wa kufanyisha tufikie wa kwanza? Ni sisi humu ndani. Ni lazima tuende nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha wote waliolala tarehe 23 wanahesabiwa. Waheshimiwa madiwani, tunashindwa hiyo?
Makamu Mwenyekiti, hongera sana kwa kura nyingi. Waheshimiwa madiwani wanaonesha kwa mujibu wa kura zilizopatikana kwamba wanakuamini sana, na naomba usiwaangushe. Naomba nafasi yako uhakikishe unashirikiana na Mheshimiwa Mwenyekiti na watendaji wetu wa halmashauri pamoja na mtendaji mkuu ambaye ni mkurugenzi. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Naomba tuendelee na zoezi letu la sensa tuweze kumaliza salama. Asanteni sana.
Ninawashukuru waheshimiwa madiwani leo na mimi wameniheshimisha kwa kunichagua kwa kura nyingi kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Kwa siku ya leo mambo matatu ambayo ndio naenda nayo. Jambo la kwanza, kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa madiwani wa halmashauri ya Chalinze, ni lazima nisimamie maslahi ya madiwani. Lakini maslahi ya madiwani ni bima. Maslahi ya madiwani wakienda na bima zao, zile bima hazisomi. Sasa wanakuta wewe wenyewe madiwani wanapata tabu, lakini pia familia zao na zenyewe zinapata tabu. Sasa ni lazima nilisimamie, ndio maana pale nilisema. Lakini jambo la pili, lazima tuone ni jinsi gani sasa kama makamu mwenyekiti kusimamia maslahi ya madiwani, tuone ni jinsi gani wanapata semina kwa wakati, lakini pia wanakwenda ziara kwa wakati. Lakini jambo la tatu pia lazima tuhakikishe, mimi kama makamu mwenyekiti nitakuwa na mshauri mwenyekiti wangu wa halmashauri ili tuone vikao vinakwenda pia kwa wakati. Ndio mambo ambayo ninakwenda nayo kuona kwenye mwaka huu tunaokwenda nao wa fedha 22/23.